Okay.
Hayo magari wanaokodi kodi sijui kapaki majumbani, jamani waache kuagizia mashabiki. Yeye anasema wenzie, hebu nendeni na nyinyi awaonyeshe kadi zinasoma jina lake. Zile gari zote mbili anazoposti kila siku pale nyumbani kwake, awaonyeshe kuna nini?
Sasa amekili za mkewe, lakini amekili gari moja ile crown ya mkewe na alikuwa anatumia gari ya mkewe, alishakili katika mitandao na amekuwa ni mtu ambaye yuko very proud ya mwanamke wake kwenye mitandao kwamba anapendwa na mke wake, mke wake anamhudumia vizuri.
Eh? Kwenye nini? Kwenye nini? Hakuna mapenzi kwenye mtandao. Wewe mdogo wangu uko wapi wewe?
Sasa siku yeye anatuaminisha hivyo.
Hakuna mke aposti kwenye mitandao yani kujishow off kwa watu.
Eh.
Mke mpenzi unaweza, sio mke. Yule ni mke wake, anatakiwa mheshimu. Mtandao ni nini? Unaheshimika na wenyewe pia.
Okay.
Wewe ona leo hapa. Hivi uone la, umemwona Chibaba kara suti yuko na watoto wake. Unajua thamani ya watoto walivyovaa?
Hapana.
Mtoto wake hawezi kuvaa hivi. Ndio nakueleza wewe ambaye hujui. Hawezi kuvaa hivi.
Ndio.
Thamani ya mtoto wake atakavyovaa ni sawa na hereni moja ya mwanangu Tanzanite. Hii hapa.
Okay.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Okay.
Sikutanii hii hapa moja.
Hiyo ni gold 22, si ndio?
Unaona hii?
Eh.
Hii gold. Unaona hii? Hii stone humu ndani. Unaona hii stone?
Eh.
Hii ni Tanzanite pure. Sasa mimi nabishana na mpuuzi. Nabishana na mtu aenda kwa mabosi sijui wachekeshe ndio apate hela wale. Wewe umesoma, unazunguka kila sehemu wewe. Kila bosi unamtaka, kila msanii unamtaka. Yaani yeye kila msanii anamjua yeye. Kila msanii anamfuata yeye, kila msanii amsifie. No, hakuna msanii wa hivyo. Yule ni mchonganishi, ni kigeugeu. Nilipokuwa hamjaniona tena nimerudi mpaka leo. Naongea uongo?
Kweli kabisa.
Sasa na yeye anatakiwa atafute sehemu ya kuegemea. Ana njaa mno. Tatizo njaa yake haiishi. Ana njaa mpaka sijui nikwambieje, mbwa akimwona anakimbia. Ana njaa mno. Yule mwamba ana njaa. Mimi nawaambia ni kabisa na sijui niongee nini.
Okay, sawa.
Hakuna, sijawahi kuona mimi mtu ana njaa kama yule jamaa. Ushibi, huridhiki. Wewe ukilala tu kiamka njaa, si umeenda kwa fulani kwa fulani.
Okay, sawa.
Mimi nimewaambia niko na Diamond Platnumz, Simba Dangote. Mmeniona nimeyumba nimeenda, hamjaniona sehemu yote. Kwa hiyo heshima ziende kwa watu ambao wanajiheshimu.
Bana mwenye taa sogea. Okay, sawa.
Yule anatakiwa atulie. Kwanza nimempa kazi sasa hivi. Awe bodyguard wa Baba Levo, kwa sababu Baba Levo hana bodyguard. Aanze kumlinda Baba Levo. Kwa sababu maisha yake yamebadilishwa na Baba Levo, sio yeye. Mimi namjua mara mwisho si mimi hapa nimemuongezea. Wewe umesahau? Nilikwambia nini? Mimi nimemuongezea kodi anapoishi yeye pale Salasala juu. Nimemuongezea mimi akiwa ofisini kwao pale pale. Kuna picha moja nimepiga naye kama unaona, nimeegemea clown, na yeye kaegemea clown. Angalia mfuko wangu ulivyo tu na lile fungu nilimpa yeye. Anatupigia kelele kuhusu nini? Anaongea kuhusu nini?
Okay.
Anatakiwa ajiheshimu, atulie kwanza. Afu yeye mtu mzima. Mtu mzima kweli kweli. Sisi hapa tumetoka tukiwa wadogo. Unajua mtu ashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi nimekuwa maarufu nikiwa mdogo. Natoa mpenzi bubu, wewe unaisikia mimi niko form 2. Eti yeye leo anakuambia tunajua hichi baba ni mkubwa sana. Ah, mimi ni mkubwa. Ah, mtoto wangu huyu hapa. Na huyu ndo mtoto wangu. Ana ukubwa upi sasa?
Hawa miaka 8 9 hawa wadogo.
Sasa niambie na ukubwa gani?
Miaka ile.
Yeye wakake, yeye wa kwake ana miaka mingapi? Si akaja juzi mjini, ana miaka mingapi?
Sijajua lakini itakuwa ndo humo.
Kwa hiyo usikurupuke kutajataja tu watu kuku, kuna kutoka na kuwa umri wako ni mkubwa na kuna mtu alichelewa kutoka. Mimi nimewahi kutoka bado mdogo. Sasa na wasiwasi gani? Kwa hiyo yeye ajifunze tu, aipende familia yake, ajiheshimu, aheshimu na wengine, afate mambo yake na afate mambo ya msanii wake. Kama wamefeli kule waseme.
Okay.
Kama hela hawana waseme. Sasa hivi kumuona Diamond mpaka upitie kwangu. Kwa yeye akija sasa hivi kumuona Platnumz Simba Dangote mpaka upitie kwa H Baba. Kwa yeye sasa hivi mimi ndo natakiwa nimsaidie. Anaonanaje na Diamond, anakulaje, anaishije? Sababu juzi katoka kuongea Diamond ndege ndege, baadaye sasa anampigia simu, bosi na shida. Hebu ona huyo mtu. Katoka kumponda afu hapo sasa bosi na shida. Akatumiwa hela. Sasa wewe kelele zote za nini ndugu yangu? Mimi nachoweza tu kusema ni kwamba kila mtu ale sehemu yake anapoweza kula, ila ridhika na unacho kipata. Yule riziki sasa ni binadamu gani ambaye riziki? Riziki na unachokipata. Kwa hiyo mimi bana, yule bwana mwambie nafanya mambo yake. Haya maisha haya hayawezi huku. Huku sasa hivi kuonana na Simba paka aonane na mimi. Poleni na nawapa pole tena. Huu ndio H Baba.
Okay, sawa. Bana Shiba, sisi tunakushukuru sana.
Mimi mwenyewe nawashukuru pia.
Asante sana. Yes, bana, huyo ni H Baba. Huyo ni H Baba. Kama unavyomuona bana, amezungumza mengi sana, na miongoni mwa kitu ambacho sisi tumetoka nacho sasa hivi ni kwamba yeye sasa sijajua anasimama kama nani kwa upande wa Diamond Platnumz,
Kaa hivi. Kaa hivi. Achana wale watoto wa wasanii hawajui kuvaa, hawajui kuvaa chochote. Ndio hata hajui. Msanii hajui kuvaa. Nyie mnalalamika lalamika eti msanii anavaa nini?
kwa sababu
Anavaa midosho. Msanii anavaa midosho.
Anavaa gunia.
Leo ni gold na black. Hapa imekula gold, hapa chini imekula black.
Angalia mtoto jinsi, hebu angalia. Huyu anaitwa Afrika huyu. Angalia watu wanavyovaa, angalia chini kavaa kiatu cha aina gani, angalia chini mtoto kavaa kiatu cha aina gani. Hivyo mjiulizi nyinyi. Unajua vitu vingine sio kupiga kelele. Mkikutana na lile jamaa tumbo mbele, liko mbele hivi, mama yuko nyuma, mtoto yuko katikati, eti anakimbia. Usimkimbize mtoto, bado mdogo. Usimkomaze. Kimbia mwenyewe, kimbia na mke wako, mtoto muache. Watoto wangu hapa wana smile, hawajakomaa. Umeona wamekomaa?
Kwamba hata swala la malezi anafeli moja.
Tanzanite, simu yako iko wapi? Si smartphone ya Tanzanite. Hii ni sawa sawa na yeye. Kamweka baba yake. Huyu nani?
Chibaba.
Sasa naye aambie basi mtoto wake ana simu. Mwanangu shika simu yako. Ile jamaa likija kimbia, mwizi yule atakuibia simu. Jamani asanteni sana. Hii ndio familia yangu. Huyu anaitwa Afrika, huyu ndio Tanzanite. Tanzanite night night ndio huyu.
Sana hichi baba.
Wasanii wameiga majina wenyewe wanaita sio watoto wao sijui nini, sijui nini. Mwite hata Binzari huko.
Hata watusalimie kidogo.
Wamekosa majibu. Kwa sasa hivi sawa. Kwa sasa hivi jamani, kwa watoto shughuli yao mnaijua. Hapana. Nitawaruhusu wataongea. Huyu anaimba, ana ngoma yake. Huyu anaimba na ana ngoma yake. Sio kwa leo.
Unamuonaje bwana babako H Baba?
Leo sio rasmi. Leo sio rasmi.
Ah, sawa sawa.
Nitamwandalia conference yake mtoto kama mtoto atafanya. Sawa.
Bana, huyo ndo H Baba. Na miongoni mwa quotation ambayo mimi nimetoka nayo ni kwamba sasa hivi kama unahitaji kumuona Diamond mpaka uonane kwanza na H Baba, si ndio? Yes, so bado tuko Mlimani City na sasa hivi unaendelea kuangalia mazingira pia na namna ambavyo mambo yanaenda, si ndio? Unataka kumsikiliza H Baba amekwambia kwamba kwa sasa hivi hauwezi ukaonana na Diamond Platnumz bila kupitia kwake. Lakini pia amezungumza kuhusiana na issue za Mwijaku hasimu wake, si ndio? Na kuna mengi sana ambayo amefunguka hapo kuhusiana na uwezo pia wa kifedha, uwezo wa kufikiria, uwezo wa maarifa na vitu vingine kama hivyo. So bado tuko Mlimani City. Mambo ndivyo ambavyo yanaenda sasa hivi hapa.
Amevaa suruali gani hiyo? Suruali ya mtumba kabisa.
Yes, ndo kama hivyo kama unavyoona sasa hivi H Baba anaenda kwenye red carpet. Wow. Bana, mbele yako unaweza kuona kitu ambacho labda kinaweza kikaa haukielewi hivi. Nazungumzia kwa stylish ama mwanamitindo Noel, miongoni mwa washikaji ambaye pia alibahatika kufanya kazi na Diamond Platnumz. Kwenye vazi ambalo amelivaa leo bana, ni vazi fulani hivi ambalo labda linaweza likaleta mikanganyiko kwa watu kuhusiana na vazi ambalo alikuwa amevaa. Nazungumzia amevaa kama gauni fulani hivi eh? So unaweza ukawa umeona hapo namna vazi lake linaonekana.